Na makundi matatu
There are three groups I see.
nayaona wameapa kukumaliza.
They have sworn to finish you.
Nayaona makundi matatu
I can see three groups.
yamepanga kukuangamiza kwa gharama zozote,
They have sworn to finish you at any cost.
lakini leo nasimama kwa niaba yako
But today, I stand on your behalf
mbele za Mungu aliye hai.
before the Lord who is living.
Naenda kinyume chao saa hii, naenda kinyume chao saa hii.
I go against them right now. I go against them right now.
Upanga wa Mungu na uende kwao, upanga wa Mungu na uende kwao,
Let the sword of the Lord go unto them. The sword of the Lord to go unto them.
na uwe salama.
And you be safe.
Tunaleta hapa ni kuwaandaa nyinyi wachonga vinyago. Na toka hapa nakutana na ndugu zetu pale Tingatinga, wachoraji wa picha. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tuna ugeni mkubwa mzito ambao lazima tuutumie kwa ajili ya kunufaika kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hasa nilichoamua kwa wachonga vinyago, watengeneza picha, wachoraji wale Tingatinga kule, na watu wote wanaotengeneza shanga, kila tunachokitengeneza hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania, kuanzia tarehe 6 ninafunga barabara ya IFM pale chuo yenye urefu wa mita 700, mtaenda kufanya biashara katika hilo eneo. Nitumie hadhara hii kuwakumbusha Watanzania, tunaye Mungu anayeweza kutuvusha kwenye matatizo makubwa kama haya. Alituvusha kwenye tsunami, tukabaki kuiona kwenye vyombo vya habari. Mungu akatuvusha kwenye vimbunga vingi. Hata mwaka jana tulipata taarifa ya kimbunga kikubwa. Lakini Mungu ametuvusha kwenye majanga ya kila namna ikiwemo na Ebola, tunabaki kuisikia kwenye vyombo vya habari. Hatupasi kuwa na hofu, bali kuunganisha imani zetu. Mungu huyo huyo atatuvusha pia kwenye ugonjwa huu wa corona. Tumie rai hii kuwaomba viongozi wote wa dini, waumini, kila mmoja kwa nafasi yake ya kumshirikisha Mungu. Serikali, jukumu letu ni kutoa elimu kwa kina, na jukumu la wewe Mtanzania unaokaa Dar es Salaam na nchi kwa ujumla ni kutekeleza unachoambiwa na wataalamu. Swala la kupata na kutokupata linabaki mikononi mwa Mungu mwenyewe. Jana nilikuwa natafakari maisha ya mwanadamu yamejaa msongamano wa matatizo mengi. Kuanzia kwenye kuzaliwa kuna changamoto, kuja kukua kufikisha miaka 5 kuna changamoto, kuja kuishi utakutana na malaria, unakutana na ukimwi, unakutana na bodaboda, unakutana kuna ajali ya mabasi, ya meli, ya nini. Kwa maisha ya mwanadamu kwa kiwango kikubwa yamejaa changamoto asubuhi mpaka asubuhi. Na namna pekee ya kuishinda hii changamoto ni kushirikiana na Mwenyezi Mungu na kufanya mahusiano yako na Mungu kuwa makubwa zaidi. Na kwa namna hiyo na uhakika unaweza kushinda na hatimaye ukatimiza ile miaka aliyotamka kwenye maandiko matakatifu ya kwamba ukizidishiwa sana basi unaweza kugonga 80. Mungu ana nafasi kubwa sana. Naomba sana lieleweke hilo. Pamoja na jitihada zote, lakini nafasi ya Mungu haiwezi kuwa comparable. Hauwezi kuicompare na chochote kile. Huwezi kumlinganisha na chochote kile. Kwa bado anaitwa Mungu anayeweza kutuokoa. Na ndio maana wale waumini wa Kikristo wanakumbuka ya kwamba walipewa jina la Yesu, jina kubwa kupita majina yote. Basi hata korona ukiitia jina la Yesu una uwezo wa kuiondoa. Kwa hiyo watu wote kwa imani zetu tuendelee kuhakikisha Mungu anachukua nafasi na hatimaye tunavuka. Naomba kutamka rasmi ya kwamba ninazindua mkakati mpekenyo utakaopekenyua na kufukunyua kila kaya, kila mtaa na kila kata, kuhakikisha kwamba Dar es Salaam iko huru, haina wahamiaji haramu, na rasilimali za mkoa wetu zinatumika kwa wananchi wa mkoa wetu. Inawezekana tunatoa elimu bure kwa wahamiaji haramu. Inawezekana tuna migogoro ya ardhi isiyokwisha kwa sababu kuna wahamiaji haramu. Inawezekana kuna watu wanabakwa na kuumizwa na kuporwa kwa watu wasiokuwa raia. Tunaenda kupekenyua na kufukunyua kila kona na pande zote za jiji la Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba wahamiaji haramu wanatiwa mbaroni, Na watakaorudishwa kwa mujibu wa sheria wanarudishwa, na wanaostahili kubaki wanabaki kwa mujibu wa sheria. Dar es Salaam iwe huru chini ya kamishina wetu na msimamizi wetu wa uhamiaji.
Matumaini yangu ya kwamba usafi wetu utapunguza sana mlipuko wa magonjwa mbalimbali ambao huwa yanatokea katika mkoa wetu na kupoteza ndugu zetu wengi kutokana na vifo ambavyo tungeweza kuepuka. Wewe angalia, mtu anakula bila kunawa, anapata kipindupindu, anatoka chooni hanawi, ni mambo ya aibu. Sasa ni matumaini yangu ya kwamba hata huu mwendelezo wa SADC sio tu kwamba watu wanaendelea kuingia katikati ya mji wakiwa wameoga kwa sababu ya mkutano wa SADC, hata baada ya SADC basi tuwe nadhifu. Na nikwambie tu kitu kimoja, kuna watu wamenipa taarifa, wengine wametuma message, umetusaidia, mume wangu alikuwa haogi, wengine mtoto wangu alikuwa hapendi kuoga, umetusaidia, wengine bana tuna mfanyakazi ofisini akiingia huyo da mpaka tunajiuliza huyu mtu vipi. Sasa ninaomba utamaduni huu tuuendeleze. Na nyinyi kwenye familia yenu kama kuna mtu mnamjua haogi, mpeni hii clip aoge, vinginevyo nitamchukulia hatua.
Wachonga vinyago, wachora picha ni watu wanaoheshimika sana, na ndio maana wanapokuja viongozi wote wakubwa huwa mnashuhudia Mheshimiwa Rais huwapatia zawadi, na zawadi hizo ni pamoja na vinyago au picha zilizochorwa. Hapa tulipo ni eneo la barabara katikati ya jiji letu la Dar es Salaam, mitaa ya Posta, ambayo linaishia Makumbusho karibia na chuo chetu cha IFM. Nitumie fursa hii kuwaomba nyinyi wenye mahoteli, wageni wanapokuja wakitaka kutembea jioni, waelekezeni waje huu mtaa. Watakutana na vinyago vizuri, watakutana na picha nzuri, na kama mnavyoona hapa nyuma yangu niko na picha inayoashiria ujamaa, na ujamaa ndio asili yetu.
Nina kila sababu ya kumshukuru mke wangu pia. Kipenzi changu Maria amenivumilia sana. Amekuwa mwenye upendo mkubwa sana kwangu, lakini pia ameniombea sana. Siku 4 zilizopita alikuja na simu kwenye Instagram akasema, mume wangu, niliamini ya kwamba maneno yameisha baada ya kuacha ofisi. Mbona maneno bado yako mengi tu? Nikamwambia mke wangu, maneno ndio mtaji wangu. Mimi kusemwa ndio furaha yangu. Nisiposemwa mpaka najiuliza hivi leo nini kimetokea? Mitandao imekaa kimya. Kwambia mke wangu usiwe na shaka, kwa sababu hawawezi kukusema kama huna la maana. Lakini kama una jambo la maana wataendelea kukusema, na kazi yako kubwa ni kuendelea kumtanguliza Mungu. Kwa nichukue fursa hii kumshukuru sana mke wangu Maria na kipenzi changu Kigani kwa kuendelea kuwa wavumilivu kwenye kipindi kigumu na nyakati zote ngumu nilizokuwa nazipitia, lakini pia kuvumilia masimango na maneno ya hovyo na machafu yaliyotamkwa juu yao na familia yangu katika kipindi chote cha utumishi wangu na yatakayoendelea. Nimeomba waendelee kuwa wavumilivu, kwa sababu Mungu ndio aliyetupa nafasi ya kuwa viongozi. Yeye ndio atakayetulinda maisha yetu yote.
Ndugu zangu, mimi sina maneno, lakini nina neno. Siku mbili tatu zilizopita nilikumbuka picha moja ambayo nilipiga mwaka 2003. Nilipoiangalia ile picha nikakumbuka nilivyokuwa naonekana. Ni mtu nisiyekuwa na matumaini. Uso wangu umejikunja, umesinyaa. Nguo nilizokuwa nimevaa hazieleweki kama ni saizi yangu au saizi ya mtu mwingine. Muonekano ule ndio muonekano wa vijana wengi wa familia za watu maskini. Kilichobadilisha muonekano sio kabila nililokuwa nalo, sio umri wala marafiki niliokuwa nao, lakini kilichobadilisha muonekano ni pale nilipomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.